Samahani baba, wewe ni mwenyeji hapa?
Kwani unaniuliza hiyo?
Mimi mgeni hapa. Nakuuliza tu, nataka nifahamu.
Kwa nini natamani kukaa na mimi?
Kwani mimi sifai kukaa na wewe?
Unaniomba kukaa au unaniomba kuniuliza maswali? Rudi pale ukakae. Kaulize halmashauri au manispaa ya mji.
Ehe, tabia gani za kuniita hivi wakati mimi mwenzio nataka kula sasa hivi?
Yaani shoga yangu nilichopitia hapa. Tena nikupe umbea. Yaani huu ya moto nimeweka tangu jana. Shoga yangu jana ile simetoka zangu hivi. Natoka zangu nilipokitaa kaniita muone. Toka out. Laki hizo mbili. Nikasemaje? Hizi laki mbili hizi haitanitoa leo, nipigie simu shoga yangu. Nikakausha. Nikajipanga mtoto wa kike tukaenda out. Kamila kila kitu nikala mtoto wa kike nikashiba. Nilivyoona huyu hapa sasa kitakachofuata hiki sikielewi. Akatoa wakati hivi kidogo na mimi nikachora.
Na ukakimbia.
Kaondoka. Leo sasa nikwambie timbili liliko sasa shoga yangu.
Kanikuta njiani natoka kuemea.
Eh.
Yaani wewe ulitoka. Nikajua sasa hapa ndugu yangu ni kuchara. Nikasema sasa cha kujitetea.
Kuchachaa mpango.
Nikudai tu muda ulisha, muda ulisha, muda ulisha.
Shoga yangu jana nilijua nitauawa jana, yaani sikuamini. Mpaka nilikuwa hapa hivi, yani kwa kweli hata tu shoga yangu. Sasa asubuhi kichonikuta sasa ndugu yangu, acha tu. Asubuhi saa ngapi sijajiandaa, nywele zangu safi natoka hivi. Nikasema nifuate supu. Nifika pale mtaani, mtaa wa pili pale, nikakutana naye. Ambia jana ulinitoa, niambia hapana jamani, rafiki yangu, muda tu ulikuwa yaani kabidi nitetee vile, la sivyo sasa hivi ningekuwa yani sijui ndio kuniona hospitali shoga yangu, wale mama nikuletea mbea wa moto.
Ndio.
Hey. Sasa shoga yangu, mimi nilikuwa sijapika. Kwa leo nakula kwako, zini kesho nikipika nitakuita na uje ule kwangu. Unajua tena.
Shoga yangu wewe wote kumbe ulikuwa unataka kula.
Mimi sema unaenda kula umeivisha tukale sasa rafiki yangu.
Karibu shoga yangu. Mambo. Poa. Nzuri, karibu. Asante. Kijana wako nimemkuta?
Hayupo.
Ah, kaenda wapi?
Bado hajafika shoga yangu, mchelewaji yule.
Sasa tunafanyaje? Mimi nilikuwa nahitaji huduma ya kuosha miguu.
Ah, sawa.
Ah, mimi mwenyewe nyumbani niko bize bize kidogo. Sasa cha kufanya niende, akija anifate nyumbani.
Kwani nyumbani kwako anapajua?
Wewe mwenyewe si unapajua, utamuelekeza.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Ah, mimi ngoja niwaiwai nyumbani. Akija utamwambia.
Haya shoga yangu, baadaye uje nikusuke.
Karibu. Karibu.
Asante. Nimeambiwa kuna nihitaji.
Nilikuwa nahitaji huduma ya massage na scrub.
Sawa, natoa hizo huduma.
Nitaka unifanyie maana nahisi mgongo unauma. Ila kwa sasa hivi bado nipo bize bize kidogo. Si utaweza kunisubiria?
Sawa.
Karibu hapo. Ukae. Tunapiga story moja mbili tatu. Karibu hapa ndo nyumbani.
Hongera. Unaishi na nani?
Hapa naishi mwenyewe tu. Muda alikuelekeza huko kapa fahamu.
Ni mara ngapi wewe kufanyiwa scrub na massage?
Mimi? Mara nyingi nyingi tu anafanywaga.